Naitwa Lilibert Paul. Mimi ndiyo mwenyekiti na mwanzilishi wa mashindano haya ya UDOM Super League. Maana UDOM Super League imekuja kufufua vipaji. Kabla tulikuwa tuna mashindano mengi tu na hapa ndani kuna mashindano, lakini mara nyingi mashindano haya yamekuwa ni ya msimu na mara nyingi hatuoni thamani ya wachezaji, thamani ya mpira wa miguu ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo niliwaza na kwa ushirikiano na ndugu zangu, rafiki zangu, kawashirikisha ili wakasema, nikawa nimeangalia kwamba hapa ndani kuna vilabu vya mpira miguu ambayo vilabu hivyo vilianzishwa na wanafunzi. Nikasema kwa nini tusitumie vilabu hivyo kutengeneza vipaji vya mpira wa miguu ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo ndo baada ya hapo nikaona na kwa ushauri na ushauri wa watu mbalimbali pamoja ikiwemo ni walimu na watu wote wanaohusiana na masuala ya mpira wa miguu ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, yani michezo, wakanishauri wakasema ni sawa, na nikaomba ruhusa yao kuyafanya haya, wakakubali. Kwa hiyo sasa tumeanzisha mashindano ili kukuza vipaji. Mara nyingi watu wakisikia mpira wa miguu wanawaza wachezaji peke yao, lakini mpira wa miguu sio wachezaji peke yao. Tuna makocha, tuna waamuzi, tuna management ya timu kwa ujumla, maana wale viongozi kuanzia wenye viti, wahasibu, nini, brand ambassadors, brand managers wa timu hizi, hao wote tunawahitaji kwenye mpira wa miguu. Sasa leo tuko chuo kikubwa Afrika Mashariki na Kati, lakini hakuna mtu ambaye anawaza haya yote. Manake vijana wakishacheza mpira hapa wakiondoka, kila mtu aende kuanza kupambana na maisha yake huko pembeni. Sasa nadhani hiyo kwangu mimi nilikuwa naona sio sawa, nikaona tuanzishe haya mashindano, tuyape nguvu ili vijana wajifunze, ili kesho wakitoka Chuo Kikuu cha Dodoma wakaupe mpira wa miguu thamani inayotakiwa, na hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya kukipa thamani chuo chetu cha Dodoma. Ligi zipo lakini zinahusisha madarasa, zinahusisha department kwa maana idara, lakini zinahusisha ndaki, shule kuu pamoja na taasisi zilizoko ndani ya chuo. Kwa sasa tuna timu 12 ambazo ni klabu 12 ambazo zinaongozwa, zimeanzishwa na wanafunzi. Zingine zilianza zamani, lakini zingine zimeanza muda sio mrefu, ambazo hizo ni zinaongozwa na wanafunzi moja kwa moja 100%. Ya kwanza kabisa ya mwanafunzi, ya mchezaji au kiongozi yoyote ndani ya UDOM Super League lazima awe na amesajiliwa na ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Ninawaomba sana watu wanaojihusisha na masuala ya michezo, lakini tuanzie moja kwa moja kwa wizara zinazohusika na michezo, lakini wizara ya elimu pia waweke thamani, waanze kuwafundisha, watengeneze mitaala ambayo itawafanya vijana, itawafanya Watanzania wapate fursa katika michezo na wazione fursa kwenye michezo pia. Lakini tunaomba wadhamini waje kwa wingi, kwa sababu ukiangalia haya yote tunayafanya ni kutokana na nguvu zetu. Waje watupe support, la sisi tuwape thamani ya kile ambacho wanakifanya, kwa sababu tunajifunza jinsi ya kuipa thamani michezo. Kwa hiyo waje, sisi tutaendelea kujifunza na kuweka thamani katika kile ambacho watakuwa wanakifanya, yani support zao. Wengi wanatokana na ni sisi wanafunzi wenyewe, lakini pia ukiangalia kwenye bango letu hapa, wengi waliodhamini hapa ni wanafunzi wenyewe, yani mimi mwenyewe nikiwa ni mmojawapo. Lakini na kitu kingine pia tunajishughulisha pia na shughuli za nje sana, maana yake pamoja na kwamba tunasoma, lakini bado tutakwenda nje, tunapambana mara moja moja, mara mbili mbili, tunapata 200, 300 ambazo zinaweza kutusogeza. Kama ulivyoona hapo blazangu Kihimbo, yeye anafanya graphics, mimi nafanya biashara ya kuku. Ndio maana mimi na kampuni yangu inaitwa Mie Kuku Dealers, ambayo yenyewe inafanya biashara ya kuku hivyo. Kwa hiyo sio wote wana uwezo, lakini walau sisi ambao tuliweza kupata nafasi ya kufanya hizi biashara tukiwa tunasoma, tuweze kupata kupush wengine pia waone thamani na wafikirie kufanya vitu kama sisi ambavyo tunafanya. Isiwe tu kwenye biashara, Waje kwenye mpira wa miguu.